Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. No shouting two term in ODM. Sio maneno yangu. Haya ni maneno ambayo yanatoka kwa Ruth Odinga, dadake Raila Odinga. Hii ndo taarifa. Kisumu Women Representative Ruth Odinga has sent a strong message to members of the Orange Democratic Movement ODM, asking them to stop using the word two term when talking about President William Ruto. The slogan, which means that President Ruto will complete two full terms in office, has gained popularity in some political circles. However, Ruth Odinga believes the phrase gives the wrong impression that ODM has already agreed to support Ruto for a second term. She insists that no such understanding exists between the two sides. Her warning comes at a crucial time for ODM, which is still adjusting after the burial of its long-time leader Raila Odinga. The party is now in a transition phase, trying to define its direction and role in the national politics while remaining part of the current government structure. Ruth Odinga has raised concern that the two-term slogan could weaken ODM's bargaining power ahead of the 2027 general elections. She believes that declaring early support for President Ruto will deny the party any leverage in future political negotiations. By aligning too soon, she argues ODM could lose its independence and ability to shape its own agenda. Ruth Odinga's remarks reflect growing tension within ODM as members debate how closely they should work with the ruling administration. Some members support cooperation for the sake of development, while others fear it could blur the party's identity and confuse supporters. Meanwhile, let's wait and see what happened next. Sasa mimi nimemkubali sana Ruth kwa kitu ambacho amekizungumza hapa. Najua kuna watu watamshambulia, najua hata Ruto mwenyewe hapendi kitu ambacho kinafanyika, lakini two term huwaga inamfurahisha sana William. And ikitokea Ruth anaikataa, basi hapa lazima kutatokea ugomvi. And mimi kitu kimoja ambacho naomba, okay, mimi unajua sometimes naongeaga kama mwanachama wa ODM. Mimi ni mwanachama, mimi si ni Mkenya na chama changu mimi ni ODM, lakini sehemu ambapo watafanya vibaya mimi nitaongea, sehemu ambapo watafanya vizuri mimi pia nitaongea. Lakini uongozi wa ODM kama wanataka chama kibaki kiwe active na kifanye vizuri hata kwenye uchaguzi ambao unafuata au hata siku za usoni, wasikubali kununuliwa, wasikubali kuchukuliwa. Wacha ODM ibaki ODM. Wacha kitu ambacho baba alitengeneza bwana kiwe alive. ODM ina identity yake. Kuna vitu vingi sana ambavyo kupitia ODM tumeviona vinafanyika leo hii kwenye taifa hili hapa. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho naweza nikaomba kutoka kwa viongozi wa ODM. But before that, kuna kitu anamaanisha hapa Winnie, not even Winnie, Ruth Odinga. Na najua hapa watakosana na watapigana sana na William Samoei Ruto. But before nikwambie ni nini, kuna taarifa hapa naomba iwafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye anatamani kuungana na sisi kwenye safari hii hapa. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yoyote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Asanteni sana wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kusimama na kina mama hawa. Mimi nakushukuru sana wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo. Kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo zipo kwenye screen, you can do something. Nijibu maswali mbili ambazo nimeona watu wanauliza. Vipi watoto wao walikufa wote 30? Hapana, sio mara moja. Ilifanyika, yes, ilifanyika, lakini kwa muda tofauti tofauti. Kuna wengine wamekaa 1 month, kuna wengine 5 months, kuna wengine 2 months, kuna wengine hivyo. So ni kitu ambacho kilitokea kwa muda tofauti tofauti. Wengine wameniuliza kuhusu SHA. SHA ni very tricky. SHA kama haikuwa active, kama hujaregister, kama hujalipia, ukienda hospitali unatakiwa kulipia within 48 hours. Ukishindwa ama ukikosa, Then inamaanisha si utakuwa hospitali kwa sababu lazima ujifungue, huwezi kwenda kujifungua mtaani. Utaenda hospitali watakuadmit, but again hata ukilipia after 48 hours haitakusaidia, itakusaidia next time unarudi tena hospitali, kwa sababu wakati uliingia ulitakiwa kulipa within 48 hours na haukufanya hivyo. Kwa hiyo wewe kuwepo ndani ya hospitali na haukulipia within 48 hours inamaanisha you will pay cash, or kama utalipia SHA itakusaidia next time unarudi wapi? Unarudi hospitalini. Kwa hiyo I think hiyo hapo nimeelezea vizuri. So hawa ni watu ambao hawana kabisa uwezo wa kulipia. So mtu yeyote tu ambaye anataka tusaidiane kwenye hili hapa, mimi nitakushukuru sana, then everything is gonna be all right. Haya, hebu turudi hapa kwa Ruth. Okay, kitu kimoja ambacho nimegundua na Ruth ni Ruth ni mtu wa Uhuru, sio mtu wa Ruto. Ni mtu wa Uhuru na sio mtu wa Ruto. Yeah, hiyo ni number one. Number two, wale ambao wanaimba two term. I think wale waimbe two term kwa sababu ya maamuzi ya watu binafsi, yani maamuzi yao, sio kama chama. Kwa sababu sasa nataka kuona kama Atandi atamwambia Ruth atoke ODM, kwa sababu alikuwa anasema kama wewe hutaki si Ruto two term nini, we toka. Haya, nataka kuona wabunge ambao wanaimba two term akina Sam Atandi wakimwambia Ruth Odinga atoke ODM, tuone kama itawezekana. Siasa sometimes inachekesha sana. Anyway, so kwa nini mimi nakubaliana na Ruth? Isiwe tu tunakubaliana naye kwa sababu labda tunachukia Ruto, but hebu tuiangalie kwenye hiyo angle ya chama kubaki active na kitu ambacho baba alianza kutengeneza. Not even alianza, baba alishatengeneza tayari. ODM ina identity yake. ODM sio chama kipya eti tunaanza kusema sasa tutafuata njia gani. We all understand chama kinasimamia nini and ndio kitu ambacho kinatakiwa kuendelea, si ndio? So number one, hivyo tu ambavyo Ruth hapa amesema, protect the party's identity. Unajua kuna identity ya chama, kuna rangi baba alikuwa ameipaka chama hiyo ya ODM. Umenipata eh? Kuna rangi, yani wewe ukiiona ODM kuna kitu unatakiwa kabisa unaona. Isikuwe kitu cha kuchanganyikiwa tu kwamba sasa ODM sasa ieleweki, mara two term, mara sisi hatujui, mara hatujaelewana, mara mpaka wanakuja kuimba two term, wanataka kuwa kabisa kuna makubaliano. Hakuna makubaliano bado. Hakuna. Hata baba mwenyewe alisema hata kwenye video jamani. In fact anachokisema Ruth, baba si alisema hapa kwamba hakuna, nani amekwambia? Nani amekwambia kwamba 2027 ODM hawatakuwa na candidate? Who told you that? Wewe kama una support tu support tu. Baba alisema ama hakusema jamani? Hizi videos mnazo hamna?
We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Yeah, so kwa wale ambao wana support ODM, I mean wana support Kenya Kwanza au two term, ni maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya watu binafsi, sio ya chama. Tuelewane. Msije hapa mka confuse mambo. Sasa mimi napenda kuona identity ya ODM inakuwa protected, na ndio kitu ambacho anafanya Ruth Odinga. Number 2, viongozi waheshimu utaratibu wa chama. Viongozi wanatakiwa kuheshimu utaratibu na uongozi wa chama. Chama hata akijakubaliana na swala la two term, wengine washaanza kuimba. Unaimba vipi? Sema mimi naimba, sio sisi. Ukisema sisi inamaanisha tayari ODM ilishakubali. Wewe unajuaje kama kuna wana ODM ambao hawapendi? Mlijua vipi wana ODM tayari washakubali? Au kwa sababu nyie ni viongozi kwenye chama, sasa mnataka wananchi wafuate mnachotaka? Haiwezekani. Chama kizuri kina kwanza sikiliza wananchi, na ndio kitu ambacho Sifuna alisema kwenye mazishi ya baba. Alisemaje? Sasa kuendelea mbele, nyie ndo mtaamua ni namna gani tutaendelea. Alisema ama hakusema?
Nimekuwa nikijiuliza, wherever Baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako Baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki.
Alafu mimi kitu ambacho waga kinanifurahisha na Sifuna ni alikuwa baba. Baba alikuwa akisema yeye mambo ya kusupport Ruto 2032 ama 2027 hayupo. Sio biashara yake hiyo. Hafanyi. Alisema kwenye mimi sipo. Alisema vizuri sana. Lakini pia ODM wanatakiwa kuwa makini sana kwa sababu kuna kitu kinaitwa premature commitment. Yaani wewe una endorse Ruto sasa hivi second term. Hiyo ni premature sana. Hiyo ni premature kwa sababu hivyo hivyo ambavyo walisema itapunguza makali ya ODM hata kwenye kunegotiate. Una makali yani, una negotiate na wewe, una negotiate vipi? Uko kwa familia, uko ndani, una negotiate vipi? Una negotiate ukiwa nje mzee. Ukiwa ndani inamaanisha unakubaliana na chochote ambacho kinafanyika hapa. Ukiwa nje kuna namna unaweza ukaongea. Sio kama tunaelewana. So sometimes viongozi wa ODM natakiwa kwa, lakini wanaongea ni wale ambao wanakula kwenye serikali na wao wana kazi tayari. I don't know what's wrong with them. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa leverage. Leverage tunafaa kuiweka kama ODM. Keep that leverage for the future. Yani ikitokea kwamba you guys are not committing to Ruto's second term, mi nakwambia hiyo ODM inabaki sehemu fulani, inabaki kwenye position yake, yale meaningful position. Yani inaweza ikaamua hata kutoa candidate hiyo 2027, whether anaenda kufail ama anaenda kupita. Hata wanaweza amua wapee Mama Ida asimame. Mama Ida kwanza hata anaweza sumbua Ruto, by the way. Hiyo discussion nimeiona na nakuja nayo hiyo discussion. Mama Ida mmoja huyu mke wake Raila akiamua leo tu yani twende twende, watu watamsikiliza. Nini nakwambia watu hawezi kumsikiliza. ODM inafaa ibaki pale pale ambapo ilikuwa. Baba alifanyaga ODM ikawa kali yani una moto kabisa, huwezi ukaleta mchezo wa ODM.
Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So Ruth kusema mambo ya two term achene nayo basi. Yeah, yani akisema hivyo two term achane nayo, anajua kitu ambacho anajaribu kumaanisha hapo. Lakini pia hata hawa watu wanashangaza sometimes. Wakiongea huko, mimi sijai kubetray baba, oh mimi baba si nini nini nini. Aya, sasa baba mwenyewe mnajua legacy yake, si ndio? Kama mko loyal kwa baba hivyo ambavyo nyewe huaga mnasema, na ndio maana sometimes inasemekanaga mnatumia baba au mlikuwa mnatumia baba. Ndio maana inasemekanaga hawa watu wanatumia baba hapa, hakuna mambo ya kumpenda, wanamtumia tu. Kama mko loyal, kama mnajua vizuri legacy ya baba, mbona mtaki kuwa loyal kwa hiyo legacy? Mbona mnataka kumbetray? Hiyo ni betrayal. Ana chama chake hapa, lazima mkipiganie. Kwani yeye hakuna siku baba alishai kuachaga chama chake na akaenda kwa watu wengine? Hakuna. Nyie mbona mnataka kutoka sasa hivi kwa sababu amefariki, hamuoni kabisa umuhimu wake? Hawa viongozi wa ODM hawa inabidi tuambiane ukweli. Inabidi tuambie ukweli. Umenipata eh? Alafu hizo vitu za two term kwanza hata zinafanyaga watu waanze kupigana humo ndani ya chama. Kunakuwa na split tu za bure ambazo hata hazifai. Sidhani kama ndio njia nzuri ambayo tunataka kufuata. Lakini pia we all understand taifa linahitaji strong opposition. Ndio pia mambo mengine yaendelee. Sasa kama mnataka sasa kuungana huko ODM, sisi tunaijua kwa kukosoa serikali. I'm not saying that inafaa kukaa huko kwa kukosoa serikali, haifai kuingia kwenye serikali. But again, sasa hivi serikali ipo na ina uwezo wa kufanya kazi, wacha ifanye kazi. Nyie si bado mko nje mpaka siku ambapo mtapata nafasi mwingie kwenye serikali, basi mtakuja kuongea hivi vitu ambavyo mnaongea sasa hivi. Sio kama tunaelewana. So opposition lazima i maintain pale pale. Lakini pia nizungumzie grassroots support. Kuna mtu tu akikuona tu unaongea tu tama anakasirika tu, anasema ODM tena imeanza mambo gani hayo sasa? Mimi nitakubali kweli kwenda nao hivyo ambavyo wao wanaongea? Grassroots support. Hiyo kuna watu tu wako huko chini and they are like, sisi tunatambua baba na tunatambua ODM na tunajua kitu ambacho baba alikuwa anataka. Sasa ikitokea kabisa tena hamtaki, sasa mna expect nini? Kama chama chenyewe mnaikimbia mnaenda kwingine, mnataka mnaimba two term, afu mnalazimisha watu kuikubali hiyo two term. Hiyo grassroots support hiyo inatoka hiyo. Haiwezi kuwa intact. Aya, party ama chama huwaga kina values. Yes, party huwaga ina values. So mimi naona Ruth anaangalia wabunge hivi and anashangaa hawa watu vipi? Hawa watu wanaongea nini bwana? Chama chetu kuna kitu kinasimamia. Nyie kwani hiyo nyie yenyewe hiyo ambayo mko nayo nyie mmetoa wapi? Nyie ni wanachama kweli au ndo mnaongea tu? Haya. Lakini alichokifanya Ruth ina protect future options for 2027. Yeah, mimi ndio kitu ambacho naweza nikaongezea hapo tukimalizia. And mimi nataka kusema asanti sana kwa wote ambao wanakubaliana na Ruth, kwa sababu mimi ni mwanachama. You know, sometimes nafanya analysis but kama mwanachama. But pia kitu kimoja ambacho naamini ni sehemu ambapo kinaendelea kinafanyika vibaya tutaongea. I think that's the most important thing for now. Yani naweza nikasema hivyo. Anyway, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.